Kwa mara nyingine tena serikali ya kaunti ya Nyeri inajikuta ikilaumiwa kwa kuweka maelezo kama haya, wakati huu ikiwa ni kibao hiki kikubwa kikielezea kuhusu mradi mdogo huu hapa, mradi wa choo, na wakazi wana hasira.
Hiyo ni kuwaste pesa ya wananchi na ni mbaya sana kuwaste pesa ya wananchi. Sasa wanafaa angalie kitu kingine wanaweza fanya ndio wasifanye kazi kama hii. Hii hatujui tunaweza ita nini. Hii ni kazi gani wanafanyia wananchi?
Huu ni utumizi mbaya wa pesa ya kaunti, sababu hii ni pesa ikisaidia kazi ingine.
Choo kilichojengwa katika shule ya msingi ya Kahara cha kutumika na wanafunzi wa chekechea ni hiki. Kwa wengine ni kidogo mno kupata bango kama hilo.
Haitoshanani na hii kwa sababu labda pit latrine hii inaweza kula tuseme something to do like 60,000, lakini pit latrine unakuta inakula 30,000. So unaona it's a waste of money.
Jingine kubwa zaidi kushinda hiyo choo. Kiangalia hii shule haina hata hall mahali watoto wanaweza kuwa na kaa.
Wakazi hawa wakisema kuwa serikali ya kaunti ingetumia hela za bango hili kufanya miradi mingine, wakisema kuwa wameona mabango mengi sawia na hili kote katika kaunti ya Nyeri.
Pesa hata darasa moja tuone darasa imetengenezwa, sababu kuna zingine ziko kwa shule zingine zinabomoka. Ni ya nini ubao kama huu unasaidia nani? Hauna maana.
Labda unaona ni Mara mingi ukienda huku kwa mafala iko, ukienda bara mingi ni kama hizi bao, lakini naona zinapoteza pesa mingi sana za wananchi.
Sio mara ya kwanza kaunti ya Nyeri kujipata pabaya na machapisho ya gavana. Hivi karibuni kulikuwa na tetesi kuhusu picha kwenye chupa za vyeuzi. Juhudi za kuzungumza na serikali ya kaunti hazikufua dafu. Martin Munene, Runinga ya Citizen, kaunti ya Nyeri.